Hilo kubwa kubwa zima linalia. Bado uchuzi wewe, bado uchuzi. Kaza. Kaza wewe.
Hivi kakaako anakufa, haichukui hata muda kidogo, ni dadako anakufa. Hivi ungekuwa unafanyaje?
Wewe. Dadako amefariki?
Ndio. Tena kifo cha kubakwa.
Sasa wewe mbona hujamsaidia dadako?
Watoka.
Nakuuliza unawajua kwa nini
Toka! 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 Toka bana!
Ningeruka angani kama mwewe, hiki kizunguzungu cha familia chanitia kiwewe.
Junior, yaani muda wote tunakutafuta kumbe umekaa hapa. Nisikize nikwambie. Ukishazaliwa mtoto wa kiume, chozi lako halina thamani zaidi ya jasho lako. Hivyo huna sababu kukaa kwa unalia hivyo. Nafahamu kuwa unapitia changamoto. Umempoteza kaka yako ambaye alikuwa nguzo ya familia. Lakini sasa unapaswa kusahau ili maisha mengine yaendelee. Tazama sasa, huu ni muda ambao unatakiwa uwe darasani. Umekaa hapa unalia. Na kwa umri wako hii itakuathiri Junior. Hapaswi kuwa hivi. Nafahamu unapitia changamoto kubwa, lakini utaendelea kulia mpaka lini? Hebu sahau, maisha mengine yaendelee. Kumbuka wewe ni mwanafunzi. Umenielewa? Alafu unajua kumbukumbu pekee ninayoipendaga kutoka kwako ni ile ambayo uliniambia unataka kuwa mwalimu ili wafundishe watoto, ili na wenyewe waje kuwa na akili kama wewe.
Ni kweli nilikuwa napenda kuwa mwalimu au daktari, ila kwa sasa nataka niwe mwanasheria ili niwatetee wanyonge, kwa sababu tajiri akinong'ona anasikika zaidi kuliko maskini akipayuka. Hiyo yote kwa sababu maskini ana haki na hana pesa yoyote.
Safi. Ndio maana nakupenda. Na mimi najivunia kuwa na mwanafunzi mwenye akili kama wewe.
nikiwa kama mwalimu wa Kiswahili. Sasa kama hiyo ndio ndoto yako, unafikiri ukikaa hapo kwa unalialia hivi ndio njia pekee ya kutimiza ndoto zako? Kama jibu ni hapana, basi hupaswi kuendelea tena kukaa hapa. Futa machozi yako, twende darasani ili ukaipambane hiyo ndoto unayoisema.
Mola wangu. Mungu, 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 Mungu. Mungu. Nipunguzie basi. Nipunguzie basi hizi adhabu kama mimi nimekukwaza Mungu. Basi familia yangu. Familia yangu. Familia yangu. Familia yangu. Mungu, tazama wadogo zangu. Miza Junior. Nimekosea nini mimi Mungu wangu? Eti Mungu Baba, nimekosea nini mimi? Nimekosea nini? Naomba basi unisamehe. Naomba unisamehe ndugu zangu mimi.
Hela. Hela, hela, hela. Hela. Hela, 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 uko wapi hela? Kama unanisikia basi hela, hela. Lakini mbona kama ilikuwepo? Hela. Hela.
Baba Michael, watafuta nini?
Eh. Ah, nimeangusha hela bwana, siioni. Nilikuwa na hela, nimeidondosha. Sasa nimeangushia wapi?
Hii hapa.
Eh?
Hii hapa.
Ah. Eh, ni yenyewe bwana. Kijana.
Eh?
Ah, asante sana.
Ah.
Wewe ni nani?
Mimi ni Junior.
Ah, Junior.
Shikamoo.
Ah, marhaba, ujambo?
Sijambo.
Ah, rafiki yako bwana nimemtuma sehemu. Ndio maana leo hajaja shule bwana.
Sawa.
Unaelekea wapi Jo?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani.
Eh.
Ah, nisaidie basi kunipeleka bwana. Eh. We shika tu fimbo yangu. Eh. Nimehangaika muda mrefu bwana. Watu wanatakiwa waokoke Junior.
Kweli kabisa. Ah.
Hii dunia hii sio ya baba yetu. Sawa.
Sawa.
Mjitahidi sana kusoma, lakini pia mkazane kwenye maombi, sawa?
Sawa.
Mkikaa mwe mnaombeana, wewe muombee mwenzio na mwenzio muombee. Vipi mama?
Eh?
Nyumbani huko wazima?
Azima.
Sasa siku uje unichukue bwana, nije nyumbani kwenu.
Eh. Ah, sawa.
Nataka nikateme fire, nikahubiri Injili.
Kweli kabisa unahitajika.
Yaani mimi nikilala ni Injili, nikiamka ni Injili, nikila ni Injili, kila kitu ni Injili.
Ndio inavyohitajika hivyo.
Tunatakiwa watu waokoke.
Eh.
Angalia vizuri bwana, sio kajikwaa.
Ah, asante.
Sawa?
Haya.
Mwenzio jana ameniingiza kwenye shimo, mtoto mjinga sana yule.
Odi odi odi.
Habari gani mama?
Salama tu. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mama.
Sijambo.
Habari za siku nyingi.
Kwema.
Mama samahani bwana. Kwanza poleni ya kukuteni.
Asante baba, mitihani ya kawaida.
Manake mambo haya kwenu na kwangu pia nakuwa natukuta kazi ya Mungu yote hii. Lakini mama, nimekuja na kitu kimoja. Najua wazi mamangu na matatizo. Kwa sababu bwana alikuwa mtegemea akaondoka na kwa mume kule umetimuliwa. Lakini mambo yako na mimi yangu yalikuwa yamezidi sana. Nimekuja mama kutaka kodi ya nyumba. Ndio kilichonileta kwako leo mama.
Babangu, kweli ndo nipo kwenye hiyo michakato. Ndo
Mama sikiliza. Mimi nina shida kuliko ni wewe. Na nina ziki iliyopitiliza. Nachoomba leo mama, jioni nakuja kuchukua hela. Fanya kile inawezekana, uza chochote ulichokuwa nacho. Maana nina shida kubwa sana na hiyo pesa mama yangu, samahani sana.
Sawa babangu, nimekuelewa. Nitajaribu kufanya uwezekano wowote, kama itawezekana basi nitakupa baadaye.
Sio taangalia nikija hapa ama nikute hiyo hela. Sio nikija jioni nikute maneno ah. Sawa mama? Fanya kile inawezekana mamangu, chochote kichukue cha urahisi cha ugumu, wewe ngoa uuze, mimi nikija nikabidhi hela yangu niondoke. Samahani lakini mama eh? Au sio mama eh? Fanya hivyo mamangu, tafadhali mama. Mama, baadaye.
Ninakwenda kuvunja kila aina maroho mabaya, roho ya pombe, pepo la pombe, ninakwenda kuliamuru sasa likapate kuondoka katika jina la Yesu. Hii nalisekele babasika, nalikondolia, nalibokolia, ninakwenda kualebo roho za uzinzi katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila aina roho mabaya juu yako. Kila pando ambalo lilipandwa na shetani ninakwenda kuliondoa katika jina la Yesu. Oh, la, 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 la. Oh, nalisakalababosika, nalikondolia, nalibokolia. Oh, baba, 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 baba. Hey, ya, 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 ya. Baba, baba. Ukawe mpya tangu sasa. Naomba nikiamini kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nahisi amani moyoni mwangu kwa sababu Mungu anakwenda kufanya jambo jipya juu yako. Amina.
Amina.
Sasa unatakiwa uache pombe, sawa?
Sawa.
Uache pombe, uwe mtu mpya. Mungu ana jambo zito na wewe, sawa?
Nashukuru mchungaji.
Kitu ambacho unatakiwa ni kuacha dhambi, kwa sababu dhambi ukutoa uweponi mwa Mungu.
Amina.
Umeshakuwa mpya sasa. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza usiyafanye.
Asante mchungaji, lakini na mimi pia niseme nashukuru sana, maana nimeelekezwa hapa kwako. Nimeweza kufika na nimeambiwa kupitia wewe unaweza kunifungulia mlango kupitia mamlaka uliyopewa na Mungu.
Amina, amina kubwa. Amina.
Sawa baba mchungaji, na mimi niseme na kuahidi yale yote ambayo umeniagiza nitayafanya na sitoyafuata yale uliyonikataza.
Sawa. Unachotakiwa tu usije ukasubutu ukarudi ulikotoka, kwa sababu nimesha kuondoa kwenye kundi la shetani. Sasa nimekuleta kwenye kundi la Mungu, kwenye jeshi la Mungu. Kwa hiyo usije ukasubutu ukarudi tena huko ulikotoka dhambini. Ukirudi huko shetani akikukamata atakupiga minyororo na utarudi tena. Amina. Haya, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Haya, ila unaweza ukasoma Waefeso 6 mstari wa 12 hapo. Soma hili uone Biblia ni kiasi gani inawasii wale watu wote watenda dhambi. Soma, soma kwa sauti nisikie. Ukipata hela pia nunua Biblia kwa sababu huo ni ulinzi, eh?
Sawa.
Baba mdogo. Baba mdogo amenipa barua nije kukuletea. Ngoja mimi niende.
Oya adui.
Oh, niambie Mdigo.
Dole Gumba anakiwasha kinoma yani mwanangu yani.
Anakiwasha kisa nini mzee?
Yaani mwanangu Dole Gumba anakiwasha yani mtaa kwa mtaa mwanangu. Si ile kesi ya juzi mwanangu ile.
Udogo tulembaka tukaua kumuua kuficha ushahidi.
Ndio huyo mwanangu, yani Dole Gumba mwanangu anakiwasha. Na yule jamaa alivyokuwa na roho mbaya Dole Gumba. Ah, hata sijui tunafanyaje mwanangu yani.
Kama vipi tuchimbe mwanangu, sio kwa soi.
Yaani hata mimi mwenyewe nawaza mwanangu yule jamaa akijua ndo sisi ndo tumebaka na tumeua. Da, hata sijui itakuwaje mwanangu. Dole Gumba na roho mbaya. Dole Gumba. Da.
Sarungi mume wangu, najua unapitia wakati mgumu sana, lakini hata mimi sipendi upitie wakati kama huo. Napenda tuwe wote ili niweze kukuhudumia katika hichi kipindi kigumu ambacho nakipitia. Lakini shemeji hanihitaji mimi niwe hapo. Naomba nisamehe sana. Na yote kwa yote anadai eti kwa sababu hujanioa na ndio maana hata amepelekea kunifukuza. Lakini nakupenda sana mume wangu. Na taarifa ambayo nahitaji kukupatia ni kwamba Mwasi amefariki na tayari tumeshamzika, na amefariki kwa kubakwa. Nakupenda sana Sarungi wangu, niko na wewe bega kwa bega. Na itakapokuwa basi nitakujulisha. Maisha yangu yamekuwa yana tofauti na kunguru. Siwezi kula mpaka nikazulule majalalani. Uwe na amani Sarungi wangu, na Mungu akutie nguvu.
Laiti kama kungekuwa kuna adhabu nyingine zaidi ya kifo, basi ningeendelea kukuhukumu zaidi na zaidi. Mimi moyo wangu bado hajaridhika. Yaani bora ungeondoa maisha yangu kuliko kuondoa maisha ya dada yangu, kuliko kuchezea mwili wa dada yangu. Alafu imeniumiza sana. Unambaka dada yangu, unamuua dada yangu, mimi nakosa kumzika dada yangu. Unanifanya naishi maisha magumu. Katika maisha yangu sikutegemea mimi kufanya haya yote, ila binadamu wabaya kama nyinyi mmeitengeneza nafsi yangu iwe ngumu sana. Nimeanza na wewe, lakini nitahakikisha katika maisha yangu yote kila aliyewahi kuharibu maisha yangu na kuvuruga mfumo mzima wa familia yangu, basi nitadili nao pia.
Ukinibembeleza ntazidi kulia, ukiniacha ntazidi kumia, japo sijui mi kwa nini nalia. Niangazie mwanga, sina rafiki wa kweli zaidi ya shida, kuniwa kwangu kuteswa ndo kawaida.